Fear God.
Anaweza kufanya lolote.
He's able to do anything to you.
Uko mkononi mwake wewe.
You are in the palms of his hands.
Akitaka kugeuze ataweza.
If he wants to flip you, he is able to.
Mchungaji, kuko nijengea mayatima.
Instead of building for me, a voice of God is telling me otherwise.
Inaniambiaje? Mchungaji, sifa ya mchungaji lazima apewe nafasi watu walale.
A servant of God or the praises of a shepherd, it's to give people a place to sleep.
Mwami w'amahoro, turazana umukozi imbere yawe agiye guhagarara imbere y'ishengero, turamushize mu maboko yawe, umuheze umutunganye, umuhagarike ku gicaniro cyawe. Ni umwana w'umuntu ntashoboye, ariko umushoboze. Turamushize mu maboko yawe Databuja wera, ngo ijambo aja kuvuga Mwami rivugwe nawe Databuja wera, ntaboneke ko ari we ahagazeho, ariko Mwami aba ari we uhagararana nawe. Natwe ishengero uduhe kumva no gutahura ijambo twumva Mwami, uduhe kurigendera, uduhe kuryubaha Mwami, kugira ngo rigire imizi mu mitima yacu, ntirice mu gutwi ngo riseruke mu kundi, ariko ryubake imitima yacu Mwami. Turagusaba umutekano, turagusaba Mwami guhwekera ngo twumvire, udutaramurire ibitari ibyawe bituma Mwami tutokumviriza ijambo ryawe. Uzoba ukoze, ntuhabwe icyubahiro muri byose. Ndabisabye ndabyizeye ni mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen.
Kwa utukufu wa Mungu
Ku cyubahiro cy'Imana
tutaenda kupiga makofi tukimkaribisha mhubiri.
tugiye gukoma amashyi duha kaze umukozi w'Imana.
Piga makofi yako. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana
We thank God
nafasi hii
for this opportunity
ambayo Bwana ametupa
that the Lord has given us,
kuzungumza na kanisa hili.
being able to speak to the church.
Mungu awabariki baraza la wazee.
May God bless the elders.
Taarifu kwa muda mrefu,
We did not prepare for a long time, but it's the grace of God.
lakini ni neema. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Jana tulikuwa hapa,
Yesterday we were here.
tuliona mkono wa Mungu,
We saw the hand of God.
na leo tunaona mkono wa Bwana.
We continue to see his hand on this day as well.
Nataka nizungumze nanyi watumishi wa Bwana,
I would like to speak with you, servants of God, Christians, people of God,
wa Kristo, watu wa Mungu, wakina mama, wakina baba,
mothers and fathers, young people.
vijana. Neno hili ni lako.
This word is for you.
Neno ngumu.
The hardest word,
Tunamuona mtumishi wa Bwana
we find the servant of God here, just like you, a servant,
kama wewe mtumishi, kama wewe ambaye umepata neema.
just like you who were granted the grace.
Nyinyi waimbaji, tegeni sikio.
You singers, listen.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15
The book of 1 Samuel, chapter 15,
na mstari wa 19.
verse 19.
Wanandoa, tegeni sikio, tutasoma.
The married, listen. We'll read.
Mbona basi hakuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, kafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana kuzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikiliza ushauri kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi kama dhambi ya uchawi, na ukaidi kama uovu wa kuabudu vinyago. Kwa kuwa umekataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Amen.
Amen.
Hurumie sana watu wa Mungu waliishi.
May God help us. People of God in Richmond,
Huyu alikuwa mtumishi mzuri sana,
this was a great servant, just like you, a servant of God.
kama wewe mtumishi wa Bwana. Tuhurumie.
May God have mercy on us.
Huyu mbuyu amechaguliwa kama tulivyochaguliwa,
This person was chosen just like how we were chosen.
akapewa kazi kama tulivyopewa kazi,
And he was given assignment just like how you were given an assignment.
akapewa neema.
He was given grace.
Neema ulionayo kumtumikia Mungu
The grace.
That you have to work for God, it has no guarantee.
haina garanti. Uchungaji nilionao
The pastor that you have, or the title that you have,
haina ya kusema kwa kuwa nimekuwa pasta nitakuwa kiongozi, nitakuwa mchungaji.
you shouldn't say because I'm a pastor then I should be a leader.
Utumishi unaondoka ambapo hautii sauti ya Bwana.
The Lord takes away your strength when you do not obey his voice.
Huyu bwana akapewa kazi
This man was given an assignment
ya kufanya na Bwana
by God to do.
kama mlivyopewa huduma hapa Richmond.
Just like how you were given a ministry here in Richmond.
Kila mmoja wetu hapa
Each and one of us here
hakuja duniani pasipo sababu.
did not come on earth for no reason.
Tumeletwa kwa kusudi la Bwana.
We came with a purpose from God.
Mungu atuhurumie sana.
May God have mercy.
Yoyote ambaye yuko hapa umepewa kazi ya kufanya.
Anyone that's here, you are given an assignment to complete.
Bwana tuhurumie sana.
God have mercy.
Huyu jamaa alipofika huko
This young man, once he arrived there, he did otherwise.
akafanya vingine. Samueli akamwambia, sauti ya Bwana, tii Mungu si sawa kuliko vyote.
And Samuel said to him, the voice of God, obeying God, it's better or greater than all.
Dhambi ya kutotii Mungu
The sin of disobedience
inalinganisha na mchawi.
is compared to witchcraft.
Kumbe hapa tunaweza tukawa na wachawi wengi.
So that means we have a lot of witches here.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Unaweza kuwa mchawi.
You may be a witch without knowing.
Mara ngapi sauti ya Bwana inakukataza unayoyafanya,
How many times has the voice of God tells you to do not to do something, tells you to stop doing what you're doing, and then you disobey?
unakataa? Mungu atuhurumie sana.
May God have mercy.
Mara ngapi binti unasikia sauti inakwambia acha hiyo message, acha kuangalia hivyo vitu, unaendelea kuviangalia.
How many times, young lady, you hear the voice that tells you to stop sending those messages, stop looking at those things. You continue to look at it.
Wewe ni mchawi.
You are a witch.
Ni sawa sawa mchawi.
It's compared to witchcraft.
Dhambi mbaya.
The worst sin.
Nani atapenda kuwa mchawi?
Who would want to be a witch here?
Nani atakaa na mchawi?
Who wants to be a witch?
Hakuna mtu atakaa na mchawi.
No one wants to sit with a witch.
Kushauriwa.
Being advised.
Kama naona watoto wetu leo wana shida,
If our children have a problem today, they're crying.
wanalia, kutoshauriwa.
It's because they don't listen when they're advised.
Ukiona hushauriwi,
When they advise you and you don't listen, you are compared to Satan.
wewe ni sawasawa na shetani, na yeye hashauriwi.
He also cannot be advised.
Dhambi ya kutoshauriwa
The sin of not being advised brings great regrets.
inaleta majuto makubwa. Leo wamama msiseme, kuna wengi walishauriwa, huyu bwana usiolewe naye.
Today, mothers don't say anything. There are some who are advised, don't get married to this man.
Ah, mimi nitaolewa naye, unanionea wivu.
You say, I'll get married to him. You're jealous of me.
Leo unajuta, ningeshauri, ningesikia.
Today you are regretting. You're saying, I should have listened.
Wengi
Many young people, najua hautaniambia, but many of you are regretting
vijana, I know you won't tell me, but wengi wanajuta dhambi ya kutoshauriwa.
the sin of not listening to advice.
Uimbe usiimbe, wewe utalia tu.
Whether you sing or not, you will still cry.
Tuongee sana.
May God forgive us.
Ukiwa na mtumishi wa Mungu hashauriwi,
When you have a servant of God who doesn't listen to advice, run from him.
mkimbie. Kimbie.
Run from him.
Walichi wanaokuja kwa taarifa, kimbieni huyo mtumishi.
I'm coming to tell you, Richmond people, run from that servant.
Kwanza mtu hashauriwi ni ana kiburi,
A person who you can't advise has pride.
ana dhambi nyingi, ana dharau.
They have a lot of sins. They have arrogance.
Wewe utashauriwa ama wewe
They'll say, what can you tell me? You can't advise me.
usitumike na mtu ambaye, usiimbane na mtu ambaye hashauriwi.
Don't sing with a person who you cannot advise.
Kama unaona kwaya nyingi haziendi,
That's why choirs are not going forward.
kuna waimbaji ukimshauri kidogo na
Their singers, when you advise them, they won't come for 3 weeks.
wiki tatu haji. Unaona makanisa leo, ukimshauria Mkristo wa leo anakamata gari,
That's today's churches. If you advise today's Christians, they will take their car and leave.
huyo mtu muogope sana.
Fear that person.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Ukiona mke wako unamshauri hashauri, kimbia.
If you advise your wife and she doesn't listen, run.
Ukiona baba mume wako unamwambia baba acha, ujue unaishi na mchawi
If your husband, you tell him, stop doing this. No, you're living with a witch in the house.
Mchawi hashauriwi.
A witch person doesn't listen to advice.
Akitaka kukuua atakuua.
If they want to kill you, they'll kill you.
Akipanga kukuua atakuua.
If they have planned to kill you, they'll still kill you.
Hashauriwi.
They cannot be advised. May God have mercy.
Dhambi hii ndio imemaliza watumishi
This sin is what has killed a lot of servants of God.
Mtumishi wa Mungu unapohubiri unachukua muda mrefu.
A servant of God. When you preach, you take too long.
Oh, ona sasa mimi
You say, Are complaining.
Sikiliza.
Listen.
Kumbe watu huko wanaumia.
The whole time people are hurt.
Pole sana.
Sorry, I'm sorry.
Nitajitahidi.
I will try.
Mtu anayetii kwanza anamjua Mungu.
A person that obeys, first off, they know God.
Ni mcha Mungu.
They are faithful to God.
Ana unyenyekevu ndani yake.
They have humbleness within them.
Bwana tuhurumie sana.
Praise God.
Bwana tuhurumie sana.
Praise.
Akamwambia, kwa kuwa hukutii
He said to him, because you did not obey, you will leave.
unaondoka. Usipomtii Mungu, niwaambie wazazi, mnakumbuka jinsi mtoto unamtuma na anakejeli unavyomfanya.
If you do not obey God, let me tell you, parents, remember, when you send a child to do something, they look down on you.
Niliwahi kupigwa fimbo Afrika 10.
I was once striked 10 times.
Siku moja baba alinituma,
My father sent me somewhere one day.
njoo nikuonyeshe.
Come, let me show you.
Nilitandika, unajua ukimtuma mtoto anakufanyia vitu vya maferefere, unasikia?
When you try to send your child somewhere and they try to act prideful, how do you feel?
Tandike nikubomoe.
You feel like killing them and destroying them.
Yaani sikia, usikumbuke ile usiku nalala bila kulala. Mtoto nimpige nifanye.
You sleep without sleeping. You wonder, should I beat this child or what?
Kuna wengine walikuwa wanapiga watoto kama wajirani hawaamui, ataua yule mtoto.
Some people used to beat their children. If the neighbors did not come to help, they will kill that child.
Unakumbuka mateso, unakumbuka usingizi.
You remember the suffering that you suffered for this kid.
Kuna wengine hii Amerika hii watoto tulikuwa tunawachapa. Unajiuliza nifungwe.
You ask yourself, I would be locked up.
Unalala bila usiku, unalipa bili.
You have sleepless nights because you want to pay bills.
Unakumbuka zamani.
You remember, and now this kid is looking down on you.
Wokovu nao ni ajabu sana.
Salvation is strange.
Mungu atusaidie sana.
May God have mercy.
Amen. Kutosikia ni dhambi mbaya.
Not listening is a bad sin.
Watu wa Mungu, kimbia dhambi ya kutosikia.
People of God, run from disobedience.
Huko mbingu Mungu anakasirika ajabu sana.
In heaven, God becomes angry.
Kitu kinamuumiza Mungu ni kukataza jambo na unalifanya, unamfanya Mungu kama mtu wa kitu chafanya.
What hurts God the most is when he tells you not to do something and you still do it. You treat God like anyhow, like he's not worthy.
Anaweza kukufanya kipofu, kesho asubuhi hauoni.
He can make you blind. You wake up in the morning, you're no longer able to see.
Watu wa Mungu wa Richmond, tahadhari.
People of God in Richmond, be careful.
Huyu Mungu wetu ghadhabu yake ikiamka anaweza kumaliza watu wote.
Our God, once his anger is awakened, he can finish all these people.
Mungu atuhurumie sana.
May God have mercy on us.
Tunacheza na huyu, uliza Sodoma na Gomora alivyowafanyia.
Ask Sodom and Gomorrah.
Wote kuchoma moto.
God burnt all of them.
Unapiga na maferi nini?
You come with arrogance.
Hivi unaweza kujikuta hapo mochwari.
You may find yourself in mortgage.
Uko kwenye baridi. Alafu hayo maringoringo yako tutaona utayafanyia. Unajikuta, oh, mimi siendi kanisani.
You say, I won't go to church.
Anaondoa hiyo miguu, utaenda wapi?
And he takes away your legs.
Unabaki mnyumba unasukuma.
They'll start pushing you around.
Oh, mimi mambo ya nini yeye? Ni kwa sababu una uzima.
It's only because you're alive, that's why you're acting that way.
Anaweza kukushushia pressure, unaenda hospitali unapata 400.
God can rise your pressure and then you go to the hospital.
Utaanza kuomba.
You start praying.
Hizo nguo unavaa unavaa nguo za mbali. Anaweza kuondoa hiyo shape.
You're wearing tight clothes. He can take your shape away.
Ataondoa hiyo shape, unabaki hauna chochote.
And you stay shapeless.
Anaweza kujikuta kwenye shida nyingi sana. Vijana wanacheka sana. Amen.
Amen.
Unajua Kiingereza, akiondoa ulimi utaongea nini?
You speak English, if he takes away your tongue, how are you going to speak?
Hapo akitaka kufanya mbuzi, hawezi kufanya mbuzi. Tunakuchoma wewe, tunakuua.
If he wants to make you a goat, what are you going to do?
Huyu Mungu wetu tumuogope.
Let's fear God.
Anaweza kufanya roro.
He's able to do anything to you.
Uko mkononi mwake wewe.
You are in the palms of his hands.
Akitaka ugeuze ataweza.
If he wants to flip you, he is able to.
Muulize huyu jamaa.
Ask this young man.
Alisema wewe ufalme wangu unakuondoa.
He said, you, I'll take you from this kingdom.
Akituondoa uwepo wako wake, utahangaika hapa Richmond utapata kazi.
If he takes his presence from us, we'll suffer richly, we won't find works.
Na majirani watakusaidia.
Even the neighbors won't help you.
Bwana wetu mpendwa,
Our Lord, beloved, let us obey him.
tumtii. Usikilize Mungu.
Listen to God.
Ni mambo ya muhimu kumsikiliza Mungu.
It's very important to listen to God.
Na Mungu haombi vitu vingi.
And God doesn't require much.
Anaomba umfuate.
He requires you to follow him.
Na anapokupeleka ni pazuri.
And where he's taking you is a good place.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Msikilize Mungu.
Listen to God.
Waliomsikiliza Mungu wote vijana
All of those who listen to God, young people, today they have joy.
leo wana furaha. Vijana mnanisikia?
Young people who are here listening to me.
Wakukataza,
When they tell you not to do something, they tell you, leave this girl alone.
acha huyu binti huyu mtu ambaye haoshi vyombo unampeleka wapi?
This person who can't even wash the dishes, where are you taking them to?
Oh, mimi nampenda, achana mimi, ni maamuzi yangu.
You say, I love them. Leave me alone. It's my decision.
Kesho nakuja kulia, oh, uliniambia,
Tomorrow you start crying. You told me.
ulisema, mama, ulisema.
You said, Mother, you spoke.
Nilisema.
I spoke.
Ishakuwa late.
Now it's too late.
Unakaa na wewe mzigo.
Now you have that as a burden.
Na anakutoa machozi na makamasi anatoka.
And they're making you cry
Hakusikia.
because you didn't listen.
Vijana tulieni.
Young people, be calm.
Hawa wazazi wanayajua.
The parents know what they're telling you.
Walitapeliwa.
They were also scammed.
Ukiwa tunaishi mndoa, kuna wengine walipigwa, kwa hiyo hataki nao wapigwe.
Some people in marriages were beaten. So they're trying to prevent you from that.
Bwana tuombe sana.
May God have mercy.
Ukiona huyu mama anakukataza, huko nyuma alikutana nayo.
If this mother is telling you not to do something, it's because she has experienced it too.
Kwa bahati njema huyu bwana alimbadilisha Mungu.
By the grace of God, God has changed the man.
Leo lakini huku nyuma zilikuwa kesi.
But back in the days, it was cases.
Mungu akujalie mchungaji. Wewe uko pombe mzee. Ilikuwaje vile baba? Mama ukimuuliza atakwambia zilikuwa hata ni Mungu alifanya hivyo.
God is the one who showed mercy.
Na bahati ya mama haitakuwa bahati yako hiyo.
And her grace won't be the same as your grace.
Utapambana na sio mlevi lakini ni mvuta bangi.
You may not be a person who drinks beer, but it's a person who smokes.
Tulieni, sikiliza.
Stay calm. Listen.
Wakikwambia acha,
If they tell you to stop doing something, beloved, stop.
mpendo, acha. Kwani tuna wivu na wewe ya nini?
Why should we be jealous of you?
Eti mna wivu ya nini?
You say we're jealous of what?
Mimi sina mke wangu.
I have my wife.
Kwani nina wivu na wewe?
Why should I be jealous of you?
Mungu atuhurumie sana. Amen.
Amen, amen, amen.
Sitaki kujuta mimi.
I do not want to regret.
Majuto ni mabaya.
Because regret is the worst.
Yaani kitu ambacho hurudishi.
Something that you cannot go back to.
Ni kitu ambacho hubadilishi.
And you cannot change it.
Unabaki tu ningejua.
You just say, I should have known.
Unajua inaumiza ndani.
I should have known it hurts deep.
Na utasema watu watakucheka.
And you won't say anything because people will laugh at you.
Lakini Mungu anasema ni bora kumtii Mungu.
But God is saying it's better to obey.
Sauti ya Bwana inasema ndani yako.
The voice of God is speaking within you.
Itii.
Obey that voice.
Waliomtii Mungu wote
Those who obey God,
wanapakwa mafuta.
they're all anointed.
Kila nalolifanya linakubali.
Whatever that they do succeeds.
Bwana asifiwe sana.
Her, she stood firm.
Alisimama imara mbele za Mungu. Nilikuwa natoka hapa na hapa na hapa na Virginia Beach ndio tulikuwa pale.
I used to come from Virginia Beach.
Nakuja kumuona.
I would come to see her.
Hakuna nataka kiss.
Without a kiss, she would say, no, no kiss.
Anasema hapana. Hapana.
She'd be like, I don't want you to kiss me.
Naumia na umia wewe.
I would be so hurt. She would say, I don't care if you're hurt.
Simamo.
Standing firm, listening to the voice of God in you.
Kusikia sauti ya Bwana imo ndani yako. Una sauti ya Bwana ndani yako.
Do you have a voice of God in you?
Inakwambia hivyo vitu ndio ulikuwa unafanya. Ni sauti gani inakwambia?
The things that you're doing, who's sending you to do those things?
Kitulia ndani ya Yesu.
If you find yourself in Christ, there's good things in Him.
Mazuri yapo. Amen. Oh, nachelewa, hakuna cha kuchelewa.
You say, I'm late, there's no delay.
Bora uchelewe ufike.
It's better to delay and arrive.
Amen.
Amen.
Nyinyi mabinti zangu, haleluya.
My daughters, hallelujah.
Msikilize sauti ya Bwana.
Listen to the voice of God.
Anasema nifanye jambo au
What is God saying? Should you do this or not? Amen.
watumishi wa Mungu, hizi nguo muziache.
Servants of God, stop wearing those clothes.
Unaleta tena mbaya zaidi.
And you bring worse than what you wore last week to make me feel bad.
Unikomoe mimi. Ngo wale wa pasteri tutawaonyesha mimi.
You say, I will show those pastors.
Ngore mchungaji wakisimama wanasema vya nguo. Ngoja unanikomoa mimi.
You say, when that pastor stands up, he talks about the way I dress. You trying to make me feel bad?
Si wewe unakosa wa Bwana watakuona wewe haufai.
You're the one who can't find a husband, not me.
Unanikomoa mimi.
You're trying to make me feel bad.
Kumbe hiyo siku yako kuna kijana yuko hapa angekuchumbia, unanikomoa mimi, unakosa soko.
Maybe that was your day. There's a young man here. He would have courted you, but you're trying to make me feel bad, and now they're not going to date you.
Amen, amen. Ni kweli.
Mungu atuhurumie sana.
May God have mercy.
Oh, mimi wanasema vya kutoa.
You said they say about giving.
Uache kutoa.
Stop giving.
Ngo mimi sitatoa.
You said, I won't give offering, then don't.
Uache. Unakomoa mimi, mimi natoa, nabarikiwa.
Are you trying to make me feel bad? I am giving and I am blessed.
Kesho napiga 5,000.
Tomorrow I have 5K.
Nawe bili zinaongezeka.
And you have more bills.
Wanachangisha hela.
You say they're making us put money together.
Natoa mbele ya jina langu mwenyewe.
I'll give. I am right in front of my name there's numbers, but in front of your name there's only a zero.
Wewe unaandika sufuri. Siku moja, labda niwaulize, siku moja
Let me tell you, one day,
watu huko shule tulipangana kutoenda shule.
back in school, we had planned not to go to school.
Tukapanga usiku ule mwalimu tumkomoe,
We planned at night that the teacher, let us make him feel bad.
hatutaenda.
We won't go to class.
Kumbe wengine usiku walisikia sauti ya Bwana waende.
Whole time the other friends, they heard the voice of God and God told them to go to school.
Nilijikuta shule ni mimi sikuenda peke yangu.
I found out I was the only one who never went to school.
Mlitoka shule.
I asked them, you guys came from class?
Interrogation, walifanya interrogation.
They had an exam.
Mimi nilipata sufuri.
I had zero.
Wengine wameenda.
But they had went.
Wamesikia sauti, twende shule.
They heard the voice. Let's go to class.
Mimi nikalala.
I slept.
Wenzangu hawakuenda.
My friends went.
Angalia shule napo wamekuja, wametoka shule na mainuko.
When I looked at the hour, they were coming back with uniforms.
Walisikia sauti ya kwenda shule.
They heard a voice that told them, go to class.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Huyu bwana na yeye aliumizwa na watu.
This man was hurt by people.
Ukiendelea kusoma, walimshawishi
If you continue to read, they pushed him to do otherwise.
afanye vitofauti. Utasoma utasikia anapomlilia Mungu, mimi nilifanya, lakini kuna watu walionishawishi.
He was convinced to disobey God. When he started to cry to God, he said, I was trying to do good, but people convinced me to do otherwise.
Hiyo ambiwa mama na huyu aliyoambiwa ni tofauti.
What you were told, mother, and what they were told is two different things.
Huduma yako na huyu iko tofauti.
Your ministry and her ministry are different.
Inawezekana huyu hajaambiwa wewe hivyo unavyofanya.
Maybe she was not told to stop doing what you're doing.
Bwana asifiwe sana. Sasa unaona huyu anapiga hii na wewe unapiga.
You see this person doing this, you start doing it too.
Go to match, go tufanane.
You say, let's match and look like twins.
Wewe huyu labda hajaokoka au mimi sijaokoka.
Maybe this person is not saved yet, or I'm not saved yet.
Tuliambiwa vitu tofauti.
We were told differently.
Bwana asifiwe sana. Inawezekana mke wangu usiku anafanya vingine.
Maybe my wife at night, she does some other things.
Kwa hiyo tuliambiwa vitu tofauti.
Because we were told differently.
Kila mtu asikie sauti ya Bwana.
Each person should listen to the voice of God by themselves.
Inakukataza nini?
What is the voice of God telling you to stop doing?
Usiseme wengine wanafanya hivi.
Don't say others are doing it too.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amena.
Mama, umeambiwa kuomba.
Mother, you were told to pray.
Mimi kama siambiwa kuomba, naanza kukushawishi kwamba kuomba ni vibaya.
If I wasn't told to pray, I start to convince you that praying is bad.
Maana sijaandika.
Because I wasn't told to pray.
Sauti yako isikilize.
Listen to your voice.
Kila mtu asikilize sauti.
Each person should listen to the voice within them.
Amen.
Amen.
Wama,
Mothers,
sikiliza sauti yako.
listen to the voice of the Lord.
Bwana anasemaje na mimi?
What is the Lord saying to you?
Bwana tuhurumie sana.
May God have mercy.
Tukisikia sauti,
If we obey and if we listen to the voice,
maisha yetu atabadilika.
our lives will change.
Hatutakuwa na shida.
We'll not have troubles anymore.
Shida ambazo tulizonazo ni kutosikia.
The troubles that we have today is because we don't listen. Praise God.
Mimi ninakuwa na wakataza
I tell people not to do things.
vijana.
Young people.
Kama ukiona mtu alienda Afrika kuoa mtu wake akafika,
If a person went to marry in Africa and their person came,
inawezekana ndio sauti yake imwambia.
maybe the voice of God spoke in them,
Inawezekana wewe ukavifanya,
and maybe if you do it, Trump will close everything.
Trump akafunga milango. Unafanyaje?
What do you do then?
Utafanya.
What will you do? You will stay.
Utabaki, oh, ningejua kama Trump atafanya hivi.
You say, I should have known that if Trump was to do this,
Nani alikuambia uende Afrika?
who told you to go to Africa?
Amen. Oh, mama Erike mume wake alikuja.
You say Eric's mom, her husband came.
Alipokuwa naomba, wewe ulikuwa unaomba, mlikuwa pamoja.
When she was praying, were you guys together?
Amen. Nilisikia habari hapa kuna watu walipata wachumba hapa.
I heard people got fiancés here.
Eh bwana, eh bwana. Bwana kijana, niliona ulifanya vizuri sana. Mungu
I saw you did something good. God bless you.
Tunaonaga huko kwenye mtandao.
We see you on social media.
Muendelee kumsikiliza Mungu.
Continue to obey God.
Kwa vyovyote msikilize Mungu.
For in everything, obey God.
Msisikize watu wana wahi, waisha bwana.
Don't listen to people.
Hao watu hao ndio walimwangamiza yule bwana.
These people, they're the ones who destroyed this man.
Mungu msikilize.
Listen to God.
Ana nyinyi Mungu wote Mungu awaandae hawa muive.
Allow God to prepare you so you can be cooked well.
Sehemu moja Palikuwa fete.
At one place, there was a party.
Wanaambia bibi harusi piga pose hivi.
They told the bride, stand like this.
Na yeye anasikiliza hawa anapiga hivi.
And she would do it.
Hawa wanakuambia hivi.
These people are telling you this.
Wanavyofanya ni vya kipagani na wewe unafanya.
What they're doing is worldly, and you do it too.
Na wewe ni mtumishi, utakuja kujikuta kwa YouTube.
You find yourself on YouTube. You say,
Mchungaji mzima angalia hivi. Umesikiliza watu hapa.
because you listen to people.
Unajisahau.
You're forgetting who you are.
Wewe ni nani?
Who are you?
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Wewe ni mtumishi.
You are a servant of God.
Sauli alikuwa mtumishi.
Saul was a servant of God.
Ndiye aliyepewa haya maneno.
He was given these words.
Afanye hivi, afanye hivi.
God told him, do this and do this.
Watu wakamwambia hapana.
But people told him, no, this cow is pleasant.
Ng'ombe hii ni nzuri bwana.
Do not kill it.
Usiue. Ya hapa Richmond na mission ya kumtumikia Mungu.
We came to Richmond with a mission to work for God.
Lakini mabili yalikuwa yanatushawishi.
But bills are convincing us.
Kazi zinatushawishi.
Work is convincing us.
Unaona gari nzuri inakushawishi.
You see a nice car, it convinces you.
Unaona nyumba nzuri inakushawishi.
You see a nice house, it convinces you.
Sio vibaya.
It's not bad.
Wengine tuliambiwa kujengea mayatima Afrika.
Some were told to build for the poor in Africa.
Unaifanyaga?
Do you do it?
Watu wananishawishi mimi.
People are convincing me.
Bwana mchungaji, uende Afrika ujenge mahitaji.
They say, Pastor, go to Africa and build big houses.
Mimi mchungaji huko nijengee mayatima.
Instead of building for the poor, you want me to build myself houses.
Nijenge mahitaji. Wewe ambaye sio mchungaji, jenga hivyo.
You who is not a pastor, build whatever you want.
Mimi sauti ya Bwana inaniambiaje?
For me, a voice of God is telling me otherwise.
Mchungaji, sifa ya mchungaji lazima apewe nafasi watu walale.
A servant of God, or the praises of a shepherd, it's to give people a place to sleep.
Kuna vitu vingine tuko tunafanya sivyo ya pastor.
Some things that we're doing, it's not for the pastors to be doing.
Mtumishi wa Mungu, kuna walivyoambiwa
Servants of God. There's things that they were told.
sifa ya kiongozi.
The praises of a leader.
Unakuta kiongozi yuko anacheza mchezo, unamwangalia ni kiongozi aliambiwa afanye.
You find a leader playing around. A whole leader who was told to do something.
Mchungaji, sauti ya Bwana huu akafanya vingine tofauti.
A pastor. The voice of God spoke with him, but he did otherwise.
Wamama pastori msimame, wamama pastori msimame.
They asked pastors' women to stand up.
Msimame kidogo, wamama pastori. Mama pastori msimame.
Pastors' wives, please stand up.
Msimame. Mama Grace simama mke wa Mama wewe.
Please stand up.
Hawa wanavyoambiwa wafanye tofauti na muumini.
These mothers, what they're told to do is different from members.
Hawa ni kioo.
They're mirrors.
Lazima watu waangalie kuanzia mavazi, masemo.
They must be looked at on how they dress, how they speak.
Wewe unaweza kutukana, lakini wewe ukitukana, mama pastor,
This person can curse you, but if a pastor's wife curses you, they'll be like, hey, a pastor's wife.
ni lile lile ambayo mwingine anafanya, lakini wewe inakuwa virefu.
It's the same thing that another person did. But if you do it, it will be dragged.
Hapana, wengine wanafanya,
Others are doing it too.
wengine wanavaa hizi nguo.
Others dress like this.
Sisi tuliambiwa tuvae hivi, ukitembea utembee
But as pastors' wives, the way we walk is looked at.
mtu akikupiga,
If a person pushes you, you act humble.
yani nakwambia ni kazi kubwa sana.
It's great work.
Mkae.
You can sit down.
Mtu anakuibia hela, unaambiwa usamehe.
A person steals from you. You're told to forgive.
Yani tumeambiwa vitu tofauti tofauti.
We were instructed differently.
Sikize Mungu.
Listen to God.
Mama, unaimbisha nyimbo.
Mother, you lead songs.
Wewe unapoimbisha nyimbo na sisi tunaitika, tuko tofauti.
When you lead songs and we answer, we are different.
Tunakuangalia amwimbishaji, ukifanya vitu vya nani tunafanya, tunakufuata.
We're looking at you, the sing lead. If you do something, we do it too.
Tunakufuata.
We're following you.
Amen. Ukifanya vitu kitu tunakufuata.
If you do something, we'll do the same thing.
Amen. Ukipanda sauti juu tutapanda.
If your voice goes high, we'll go high too.
Ni lazima mtu wa Mungu msikilize Mungu.
It's a must that we obey God.
Kabla hujatoka nyumbani, umuombe Mungu, unataka nini?
Before leaving the house, pray to God. Say, God, what do you want? What do you want me to do on this day?
Nifanye nini siku ya leo, ili nisiwe kikwazo, ili nisiwe nikaondolewa utu wa Mungu.
So that I won't make other people upset. So that your presence will be taken from me.
Bwana tuongoze.
May the Lord have mercy on us.
Tuna kazi kubwa wapendwa.
We have a lot of work.
Tunakusikiliza sauti yako.
We must listen to the voice of God.
Ukilisikiliza utakuwa sawa.
If we listen to it, you'll be at peace.
Amen. Watu wa Richmond,
People from Richmond,
nyinyi ni watumishi wa Mungu.
you're servants of God.
Sote ni watumishi wa Mungu.
We're all servants.
Tumsikilize Mungu.
Let us obey God.
Usiwasikilize watu.
Don't listen to people.
Hafu na nyinyi waumini, tukikosea ndio mnatupongeza sana.
And you members, when we do something wrong is when you encourage us.
Makofi sana.
You clap for us.
Kumbe tumeenda hovyo.
Whole time we went the other way.
Mnatuangusha nyinyi.
You make us stumble.
Muziki sana ndio mnapiga vigelegele.
When we play a lot of music, that's when you encourage us.
Waumini mnatuangusha.
Members, you make us stumble.
Hebu tusikie Mungu.
Let us listen to God.
Mungu anataka tufanye nini?
What does God want us to do?
Nyinyi mabinti zangu, dada zangu, ukisikiliza sauti ya Bwana hautajuta.
My daughters, my sisters, if you listen to the voice of God, you will not regret. No.
Na ikitokea una lile la kumwambia Mungu,
And if it happens, and you have something to tell God, say, God, you allowed this to happen.
Mungu wewe ndio uliruhusu vijana, wewe ndio ulikubali.
You're the one who allowed.
Utaenda mbele za Mungu.
You go in his presence.
Na Bwana kwa sababu hapendi kushindwa,
And God, because he doesn't like being defeated, he will bring you a remedy.
ataleta dawa, atalitatua.
He will solve things.
Lakini ukifanya mwenyewe, Mungu hayumo.
But if you do things on your own, God will not be involved.
Atakwambia nilikwambia, nilikukataza.
He will tell you, I told you so. I told you not to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Wakina mama, msikilize Mungu.
Mothers, listen to God.
Kulikuwa na mama mmoja
We had one mother
kanisa moja, ni moja sitaisema.
at this one church, which I won't name.
Mume wake akimwambia aweke vipodozi, anaweka.
Her husband would tell her to make up herself. She would put it on.
Akimwambia nataka leo uwe na rangi, anaweka.
When he would tell her, I want you today to color yourself, one day she'd be dark skin and the next week she'd be light skin.
Kipindi kimoja alikuwa mweusi, kingine kipindi unakuta amepiga rangi. Sasa tunajiuliza, siku moja nikamuuliza, huyo bwana unayemsikiliza unamjua?
I would ask myself, one day I asked her, the husband that you listen to, do you know him?
Ungemsikiliza Mungu ungepata neema.
You should listen to God and you'll have grace.
Anakudanganya.
He's lying to you.
Kwanza usiku anakucheka.
First off, he laughs at you at night.
Mungu atuhurumie sana.
May God have mercy.
Enyi wakina mama, hatuambiaji.
You mothers, we don't tell you.
Wazee, nataka niwaambie wakina mama ambaye, ngoja niwaambie jambo ambalo linaumiza sisi wanaume ni kumwambia mkewe aache hivi vitu, analiendelea pale, hatusemi, lakini tunaendelea,
I want to tell you, mothers, let me tell you something that hurts men. It's telling a woman to stop doing something and she continues doing it. We don't say anything, but you go around kicking things.
tunaumia zaidi.
It hurts us deeply.
Unamwambia hiki chumvi kinazidi,
You tell them, you're putting too much salt.
punguza we mama, kesha naongeza
Reduce the salt. Tomorrow she adds more.
pale. Kweli tunaumia ajabu
We become very upset and hurt.
kwa mama.
Mothers, obedience is important.
Kutii ni kitu cha maana. Hakuna mwanaume anayependa mke ambaye hasikilizi.
There's no man that likes a woman who don't listen.
Tulienda siku moja, tumetembea na wakina mama na wakina baba.
One day we went, we were going around with mothers and husbands.
Mama mmoja akachukua kama dakika 7 naongea, mume wake alikuwa anamwangalia
One woman took 7 minutes talking. Her husband was looking at her.
ili akamwambia, acha wewe kusema hivi vitu ni vingi.
Her husband was telling her to stop talking too much.
Na mimi nilikuwa naangalia sana.
I was just staring at them too.
Yule baba aliumia moyoni.
That man was hurt deeply.
Huyu mwanamke ambaye ni mwanamke gani?
What kind of woman is this?
Wanaume wanakataa mwanamke ambaye.
Men don't like women who don't listen.
Mama yeye sasa nakula ugali, unasonga saa 7.
Mother, yes. Today I'll eat ugali. You cook at 7.
Wanakwaya mnaenda kwenye kwaya.
Choir members, you go to choir.
Urudi saa 2 uwe hapa.
They tell you come back by 8.
Unakuja saa 3.
You come at 9.
Wanaumiaga sana.
They're hurt.
Unapoteza nafasi ndani yako.
You're wasting or you're losing that place in that person's heart.
Watoto tunapowaambia mfanye muache vitu,
Children, when we tell you to stop doing things,
kwa kweli tunaumia wazazi.
we become hurt as parents.
Tunaumia.
We become hurt.
Tunakosa. Tungewapeleka kwa mchungaji mkakae huko basi.
Sometimes we feel like taking you to the pastor's house so you can just live with him.
Na nyinyi mtazaa watoto mtaona
You also give birth to children, you will see
jinsi watakavyowasumbua.
how they will bother you.
Utakumbuka ulivyomsumbua mama yako.
You remember how you bothered your mother.
Tunaumiaga.
We become hurt.
Wengine hapa ukiwauliza vitu walishasahau kwa sababu vilivyomo ni yale makosa yako.
And some here, they have forgotten some things. Because all they remember is your wrongdoings.
Ize mtoto anakuwa na hela kwenye benki, unamwambia mtoto niipe hata 200.
Ask yourself, a child, they have money in the bank. And you tell them, give me $2,200.
Inaumiza, inaumiza nyinyi watoto.
It hurts. It hurts.
Na cha ajabu, anaolewa, anapeleka na gari,
And what's shocking, they get married. They take their car.
ana gari anampelekea bwana.
They take the car and they take it to the husband.
Unajiuliza kitu gani?
Her.
Mungu atuhurumie sana. Unakuta kanio pale anamnunulia gari mchumba na mama hajamnunulia gari.
You find like Neil there. He buys a car for his fiancée, but he's never bought a car for his mother.
Tunachanganyikiwa wazazi.
People, but the mother go crazy.
Nani aliwaroga hao watoto wetu?
Who bewitched our children?
Enyi vijana, Paulo anasema nani aliroga watu wa Galatia? Ni nani aliwaroga watoto wetu?
Paul said, you Galatians, who has bewitched you?
Hivi najiuliza kwenye mabegi yetu yako zero, lakini mna watoto watatu wanafanya kazi.
You ask yourself. In our bank account is zero. But you have 3 kids that work.
Enyi watoto, nani aliwaroga?
You children. Who bewitched you?
Ni pepo gani ambalo mnalo?
What kind of demon that you have? May God have mercy.
Unahangaika, unakuza watoto wakikomaa wanaanza kazi,
You suffer around raising kids. Once you raise them and they start working, you find them.
unakuta mifuko ya McDonald's inakuja nyumbani, wanagonga na jina la mtu.
They receive McDonald's.
Najiuliza,
The person doing delivery knocks on the door and they have their names on it.
baada ya dakika mwingine pizza zinaingia, na hao wanakula peke yao, hawachangii.
And the pizzas come as well. And they eat by themselves, they don't share.
Unakuta nyumbani viatu vimeagizwa kwenye Amazon.
And you find like at home, shoes are coming in from Amazon.
Hii ni vya nani?
Whose shoes is this?
Fulani.
It's for this.
Mzigo wa kesho, mzigo wa fulani. Najiuliza ni vitu gani?
You ask yourself, what's going on?
Mpaka mnatuzika tunakufa
And you bury us
bila kuachia baraka.
without us giving you our blessings.
Bwana tuhurumie sana.
May God have mercy.
Hapo sasa wakisema anakusaidia, wanachukua kitu cha kidogo mnyumba, kama ni kansilasi ka 200 ndio wanachukua nyumba, wanakuachia mzee. Si wanakuua. Wanamuua mzee. Hapo kwenye kilio wanalia, tumepoteza baba. Wao ndio wamemuua.
At the funeral, they cry, but they're the ones who killed their father.
Nyinyi watoto,
You children,
nyinyi vijana, nyinyi vijana.
young people, you young people.
Mimi siku moja nilikuwa nasema kama vijana watataka kuoa, tutafanya interview ya vitu walivyofanya mbele ya hawajaoa, wavilipe kwanza.
One day I used to say, if the young people want to marry, we will do an interview before they get married.
Mchungaji, ndio tunafanya interview, wavilipe kwanza ndio tuanze kuanza maisha yao.
Pastor, we should do an interview so they can pay and then they'll start marriage.
Sasa haya maisha walianza wapi?
When did they start this life?
Mnatuiba.
You're stealing from us.
Mungu awahurumie vijana.
May God forgive you.
Nyinyi vijana, mchukue vitu vikubwa vikubwa.
You young people, take big things.
Sisi tu angalau mtupeleke hata mikidano tule.
At least take us to McDonald's so we can eat too.
Wafurahishe wazazi.
Make your parents happy.
Wakicheka unapata baraka wazazi.
When they laugh, you're attracting blessings to yourself.
Mungu tukimfurahisha
When we make God happy,
anaweza kuachia hata milioni 5 hapa ulipo.
He can even allow you to have 5 million.
Unakuta na mtu anakwambia nakupiga gari.
You meet a person, they say, I'm going to give you a car.
Ukimfurahisha Mungu leo
If you please God today or you make Him happy, you see how your life will become joyful.
utaona jinsi maisha yako yanatabasamu.
You start to smile.
Nakwambia
I'm telling you.
tujifunze Mungu afurahi.
Let us learn how to make God happy.
Huyu baba yetu anaweza kuamua tajiri mmoja hapa, mchungaji anakupa nyumba ya free.
He is our Father. He can allow a rich man to give you a free house, and you'll be shocked.
Utakuja kushangaa.
May God have mercy on us.
Vijana mkimfurahisha Mungu, piga bonge la mke ambaye ukisema anasema amen.
Young people, if you make God happy, He'll give you a woman. When you look at her, you say amen.
Unataka upigiwe magoti na wakati wewe ni bandi wa jafa. Wewe nani ambaye atachezea bandi?
You want people to kneel down for you whole time, you are a scammer.
Mke wangu anisikilize. Wewe unasikiliza wazazi?
You say, my wife don't listen to me. Do you listen to your parents?
Kile upandacho utakivuna.
Whatever that you plant, you will reap.
Mama alikuwa anatuambia mkue mzae wawafanyie haya,
My mother used to tell us, you grow up, you do things for people, they'll do it for you.
muoe na nyinyi mpate wa kuwasumbua.
Marry, so they can also have people that will bother you. It's not good.
Mpendezeshe mzazi, mfurahishe mzazi.
Make your parents happy.
Akifurahi kila kitu kitakuwa chako.
When your parents are happy, everything will become yours.
Akuje mtoto mmoja, akuje, garso kuya, nionyeshe Afrika.
Let one child come. Show me in Africa.
Njoo, njoo papa, njoo. Ule ukitii mzazi
When you obey a parent, you bring woods.
unaleta kuni, mzazi unafikisha, anakufanya hivi.
You bring it to your parents.
Oh, katoto kangu, pole sana mtoto wangu, kazuri, ona baba.
They'll look at you, they say, oh, my child, I'm so sorry. You're so cute. Look at your cheek.
Hapa nakuendelea, unakuta
And then they prepare a nice meal for you that is prepared just for you.
Kachakula kamewekwa pale, lakini yule mtoto ambaye hakutii kula chakula chote.
But a child that does not listen, they will eat all the food and run.
Ukimtii wazazi watakupenda, hata uguse mtoto wangu.
If you listen to your parents, they will love you deeply. Even if they try to touch you, the parents will say, don't touch my child.
Na Mungu ndivyo anavyo.
God is the same way.
Ukimtii Mungu, magonjwa
If you obey God, sickness will not touch you.
matatizo. Si ule mke wangu mimi
You see my wife,
kwangu nyumbani kwetu wanasema wewe ndio mkorofi, mke wako tunamjua,
back home, they say you're complicated. We know your wife, you're complicated.
hata nikosee yeye anajua.
Even if I do something wrong, she knows.
Mama unajua, anambembeleza mama.
She knows how to talk.
Leo wawalikazi wa leo,
Today's new bride.
kuna mwalikazi alitandika kofi mwanamke mpaka hospitali.
There's a bride who slapped her mother-in-law.
Emergency. Huo ni ukweli.
That is the truth. She slapped her mother-in-law.
Mamkwe tandika kofi akapeleka hospitali.
Mother.
Shenzi huyu atabarikiwa lini huyu?
And they called an ambulance and she went to the hospital. When will this girl ever be blessed?
Kwanza anamchongea vijana, huyu fukuza huyu.
First, I would tell the young man, kick the woman out.
Walikazi mko hapa, mkitaka unyumba iwe sawa.
Brides who are here, if you want your house to have peace, be at peace with your mother-in-law.
Kana mamkwe vizuri. Hata kijana wake naambia, wewe niachie mwakazi wangu.
Even if her son tries to mess with you, she's going to tell him, don't mess with my daughter-in-law.
Wache, wache, wache. Lakini ukimkochokoza anamshawishi. Mimi naona huyu binti huyu.
But if you keep messing with your mother-in-law, she will tell her son, I don't see anything in this girl.
Enyi wa Kristo, mkitaka muwe sawa, mshike watumishi vizuri.
You Christians, if you want to be good, take care of servants of God.
Wakiomba vibaya utapata laana.
If they pray wrong, you'll be cursed.
Hawa watumishi hawa wanaweza kukuchukia, kuumia, unapata hasira ya Mungu.
These servants of God here, they have the ability to be hurt by you, and then God will punish you.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Enyi watu wa Mungu, watumishi wa Mungu wakikasirika, mwache hayo maneno mko mnasema huko.
You people of God, servants of God, when they get angry, stop those things that you're doing outside.
Ngo ule pastor ndo anajifanya anahubiri.
You say that pastor, he acts like he can preach better.
Yanatufikia.
We hear about it, and we tell God, this child, then you will see.
Na sitaombea Mungu. Huyu mtoto huyu utaona. Mwache. Kama unaona haviendeki, pita maule mlango, nyamaza, kuosha gari, acha kusema
If things are not going well for you, come to the door, see, go to the servant service and leave.
juu ya mtumishi. Watu wa Mungu, harusi tunafunga leo, tunawakataza. Ona matatizo ya leo. Ndio maana harusi haziendi. Unamkataza mtavaa hivi, lakini mchungaji, angalia bonge la nguo amevaa.
Today you advise people to not dress anyhow at weddings.
Na wewe umefundisha ile harusi na moyo hauko sawa.
And you don't like it, so you preach without having peace in your heart.
Oh, mtapata neema gani wakati wazee wanapowaombea moyoni na ule
How will you receive grace when servants of God are praying for you with pain in their hearts?
unaombea macho hivi vyote kwa Mungu wangu.
You're praying, but everything is out.
Baraka mnazitoa wapi?
When will you ever be blessed?
Leo tumubembeleze Mungu.
Today, let us plead with God.
Mimi nakuaga nikipata shida, najua penye namgusa Mungu, namwombea Mungu kwa
When I'm in trouble, I know where I touch God. I go to him humbly.
Mungu, nataka ni
I say, God, what do you want from me?
nambembeleza Mungu akishusha baraka.
I plead with him. Once he allows his blessings to fall, if I tell you the blessings that I have, you say, what is it?
Unajua nikiwaambia baraka nilizo nazo mimi mtasema ni nini? Mimi najua kusikiliza Mungu.
I know how to listen to God.
Kwangu nyumbani wajaribu waache kanisa waone.
Back home, let them try and not come to church anymore.
Kwangu ni jeshi.
In my house, it's like the army.
Tunamtii Mungu au out.
We obey God or you leave the house.
Ndivyo ilivyo.
That's how things are.
Watoto wanakuletea pizza, unawacha wanakuja usiku.
Children bring you pizza, you allow them to come late at night.
Oh. Wengi wakina mama.
You mothers.
Hata hiyo chakula chao utaishi. Unajua na system wanazozifanya kwa nyinyi wa mama nyinyi.
You know what they do nowadays? Mothers.
Akamwambia mother, this is a gift.
They tell you, Mom, ini kado.
Naweza nikatoka mafe na wewe unasema mtoto wangu unakula pizza yake.
Where can I put your gift at? You say, my child, you eat their pizza.
Wende utakapotaka utarudi.
You say, just go. Whenever you like, come back.
Hizo gift zitawamaliza.
Those gifts will finish you.
Mwisho.
In the end, you see, parents, your child is ruining things and you don't say anything because she pays bills.
Unaona wazazi, mtoto anaharibu vitu, mzazi aseme. Kwa sababu analipa ile moto, ule moto. Tena wanatutishia.
And they threaten us.
Mnakamata nyumba pamoja, kisha wao wanatoa mguu.
You take the house together and they leave.
Kisha unakubali vyovyote.
You accept everything.
Unabebeshwa mnyumba.
You carry everything.
Wanasema daddy today I don't fit to go to church. Sawa, it's okay.
Anasema, Baba, leo sijisikii kwenda kwa kanisa. You say, it's okay, you can stay.
Hapo tunasema try next time my daughter.
You say, come back, unasema ukuye hata next week utaingia mkanisa.
Kwa sababu gani?
Why?
Hatutii sauti ya Bwana.
Because we're not obeying the voice of God.
Bwana tuhurumie sana.
May God have mercy.
Sasa tumalize kutuombe.
We better finish and pray.
Mtii Mungu.
Obey God.
Siri kubwa ni kumtii Mungu.
The greatest secret is to obey God.
Ukimtii Mungu, Richmond utaishi tena kwa amani, tena watu watakupenda, utakuwa na ndugu.
Once you obey God, in Richmond you will live. And you live with peace. And people will love you. You have good neighbors. Listen to God.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, msikilize Mungu
I should also obey God. Servant of God, obey God.
anasema nini juu ya watu hawa watu.
What is God saying over these people?
Mungu anasemaje? Na
What is God saying?
Bwana, naonya kanisa,
God is warning the church.
unalikwepesha
You go the other way for your own benefits, so you do not lose members.
kwa faida yako mwenyewe, usipoteze watu. Waambie watu wa
Tell people so that they're saved.
visuko.
Braiding your hair.
Siseme mnafanya vibaya, lakini unasikia sauti gani
I'm not telling you you're sinning, but what voice are you obeying?
inakwambia kuifanya?
Is it telling you to do it?
Mke wangu huyu alikuwa anasuka na nilikuwa navipenda sana.
My wife there, she used to braid her hair. I used to love it.
Tukakataa sauti ya Bwana.
We disobeyed the voice of God.
Tuliambiwa sana watu acheni, na yeye alikuwa anajua kwamba ni makosa.
We were told by people, stop. And she knew it was wrong.
Tulipofika huko Carolina, ninalala, yeye anaenda anasukwa usiku.
When we reached in North Carolina, I'd go to sleep and she would get her hair braided.
Siku moja Mungu akampiga kipigo, anateremsha ugonjwa ndani yake.
One day, God struck her. And God allowed sickness in her.
Tunaenda hospitali, anapona.
We'd go to the hospital. She would be healed.
Kurudi nyumbani, kichwa.
When she come back home, she would have a headache.
Tunaenda hospitali, ni mzima.
We go to the hospital, she's okay.
Kurudi nyumbani, mgonjwa.
We come back home.
Siku moja akasikia sauti ya Bwana inamwambia ondoa nywele.
One day she heard the voice of God telling her, remove the braids.
Akaniambia nipunguze kwa sababu ya gharama ya hivi vitu na kung'oa kipaa.
She told me. She said, I want to reduce. For the price of those things, I want to shave my whole head.
Nikanyoa kipaa, ugonjwa.
I shaved her whole head. The sickness disappeared.
Unakataa kumsikiliza Mungu, utakuja kusikia haupo.
You're not wanting to listen to God. One day you will listen, but you're no longer alive.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana maombi, Mungu anasema na wewe nini?
Prayer warriors. God is speaking with you. What is he saying?
Acha kusikiza hawa, wewe Mungu anasema.
Don't listen to them. What is God saying to you?
Mungu akitaka ufanye hivi,
If God wants you to do this, do exactly what he has instructed you to do.
fanya kile Mungu amesema. Wapendwa, tusimame na Mungu awabariki waliosikia neno la Mungu.
Brethren, let us stand up, and may God bless those who have listened to this word.
Tunataka tuombe Mungu.
We're going to pray to God.
Sauli naye alimwambia Mungu, Mungu, kwa kweli nimekukosea, nimetenda dhambi, sikukusikiliza.
Saul said to God, God, truly, I have sinned. I sinned. I disobeyed.
Unawezekana hukumtii Mungu,
Maybe you never obeyed God.
bado neema, damu ya Yesu ipo
The blood of Christ is still here to cleanse us.
inatusafisha na tunabaki na uwepo.
And we remain with his presence.
Njoo Mungu akurudishie uzuri wako.
Come so God can return your beauty.
Dhambi ya kutotii inaondoa uzuri,
The sin of disobedience takes away your beauty.
inaondoa bahati.
It takes away your luck.
Kuna mabinti wengine hawapigiwi hata simu ya uchumba kwa sababu ya bahati imeondoka.
There are girls who are not even being called because they don't have luck anymore.
Unaona sura yangu nilionayo?
You see the face that I have.
Unaona bonge la mwanamke ni hii inaitwa bahati.
You see the beautiful woman that I have. That is called luck.
Unaweza kupigwa bahati hapa, watu wanasema huyu ameolewa,
You may be blessed here. And people say, is this person really married?
mbona hana shape, mbona hana hivi?
Why they don't have a shape? They don't have this or that.
Hivi ni vya kwako.
That's your stuff.
Kibali kimetoka mbinguni,
The favor fell down from God.
na utakuja kujua baadaye tushafungisha ndoa.
You will come to realize after the marriage and the wedding, when God says yes, who will say no?
Akisema ndio, nani akusema hapana? Amen. Tafute kibali cha Mungu, tafute uzuri wa Mungu.
Let us seek for the favor of God. Seek for the beauty of God.
Mengine acha huyo mapambo na bado hujapata neema ya Mungu.
Leave other things alone.
Watu wako mnachokea bure.
The person who is doing makeup, they don't have that grace from God. You're making yourself tired for no reason.
Amen. Muulize Estera, hakwenda na chochote,
Ask Esther from the Bible, she didn't have anything.
alienda na Mungu.
She went with God.
Mfalme alichagua macho, Mungu anafupisha.
The king was choosing. God made his eyesight short and he told him to choose Esther.
Chukua Esther. Amen. Hiyo urembo naweka, unapoteza muda
The beauty that you're adding to yourself, you're wasting time.
wa kuoa. Hatafuti urembo.
Those who want to marry don't just look at beauty.
Warembo wako klabu tunawajua.
We have a lot of beautiful people.
Unatafuta mnyenyekevu, si ndio papa?
We're looking for humbleness. Isn't that true?
Kaka, si vile?
Isn't it true?
Hebu sema, unatafuta unyenyekevu.
We're looking for humbleness.
Si ndio vile kaka? Warembo wako baa.
The beautiful people are in the clubs.
Baa wamejaa.
They're full in the club.
Tunaoa mtiifu
We marry those who obey.
ambao unamwambia anakuvua viatu.
People will take your shoes off your feet.
Wabaa hana muda.
The people in the club don't have such time.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo nguo unavaa unapoteza muda.
The clothes that you're wearing, you're wasting time.
Wakuoa wanavaa vya kufika huku juu.
Those who get married wear things that get to their feet.
Ukianza mavazi hapo ukirudisha nyumbani, si ndio balaa? Wanaume tunajua.
Men know who to marry.
Enyi wanawake, niwaambie siri wa vijana.
Women, let me tell you a secret.
Mimi unavyoniona hivi, nilikuwa nachumbia wanawake 10.
As you see me here, I used to date 10 girls.
Tulikuwa tunatafuta watu warokole.
At the same time, because we're looking for people who are saved.
Tunajua hiyo siri, nani awe mpagani?
We know that secret. Who wants to marry a pagan?
Tulale bila kusinzia.
So that we can sleep without sleeping.
Hiyo habari tunayo.
We know the stories.
Hata kupoteza muda.
Stop wasting time.
Kwani niwaambie, tunajua siri ya hayo mafuta unayojipaka bei yake.
Let me tell you. We know the secret of how much money you pay.
Nani ajitia hiyo gharama? Wakati vaseline ya $1 hivi. Mshahara wa kulipa nyumba ndio uishie kwenye mafuta. Una mzee, wewe unaoa vipi? Enyi watu wa Mungu.
People of God,
Wengine wanakimbilia vitambaa vya bei ndogo.
some people are running from prices or expenses.
Kitambaa hakina gharama. Ni unafua kinakuwa sawa, unaenda. Visuko vikichakaa unarudisha vingine vipya. Hela kulipa moto. Mwache hivyo. Wewe unafikiri wa muziki hivi wako wamekimbilia mambo ya Mungu, wameacha anasa, wako na changa vya Mungu ili soko huko haiko. Enyi watu wa Mungu, soko ya dhambi haiko. Wapiga muziki hivi wamehamia nyimbo za Mungu. Unasikia nyimbo ya Yesu Yesu, lakini anachanga ule mnani? Watu wa Nani ya shetani, na shetani hivi. Unakuwa anamkimbia.
People are running from Satan as well.
Are you gonna marry a crazy woman? Are you gonna really tell me?
Utaoa mwanamke mwenye haiko sawa,
Tell me, mama. Tell me. Crazy woman, are you gonna marry humble woman?
utaoa mwanamke mwenye hana akili sawa, wala utaoa mwenye anatulia, mwenye anatulia.
Humble woman. Humble woman.
Mwanamke mwenye anatulia.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Tuombe Mungu.
Let us pray.
Tutafute utukufu wa Mungu.
Let us look for the glory of God.
Mengine atajifanya.
Everything else will fall in place.
Mchungaji, mimi najenga nyumba, sijasoma.
I'm building homes, but I've never went to school.
Watu wanasema yule hakusoma, anajijenga.
They say this person never went to school, but I'm building houses.
Na serikali ikija nasema everything is good.
And when the government comes, I say everything is good.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tafute Mungu.
Let us look for God.
Mabinti ambao umechumbiwa, endelea kutafuta Mungu.
Young ladies that are being courted, continue to look for God.
Shetani mjanja.
Satan is clever.
Dhambi utakayoifanya itaharibu vitu vyote.
The sin that you will do will ruin everything.
Usiruhusu dhambi.
Do not allow sin.
Dhambi inavunja agano.
Sin kills.
Baba, ukifanya dhambi inaharibu vyote.
Sin kills everything. It ruins everything.
Haijamaanisha umesaini.
It does not matter if you have signed yet.
Dhambi inaachanisha kila kitu.
Sin ruins everything.
Lakini utukufu wa Mungu unakumatanisha vitu.
But the glory of God, it brings things together.
Tuendelee kuwa pamoja na Mungu.
Continue being with God.
Usiseme nimemaliza.
Don't say, oh, I have finished now.
Bado una kazi ya kufanya.
But you still have a lot of work to do.
Kunyenyekea kuzidi.
Continue to be more humble.
Mambo mabaya kidogo yanaweza kuharibu vyote.
Small things can ruin everything.
Tuendelee kuwa wema.
Let us continue to be good.
Bwana atuhurumie sana.
May God have mercy.
Nani anataka tumuombee apate kibali cha Mungu?
Who wants to come so we can pray for them? So they can have favor from God.
Baba tunasogea,
Sauli ameondoka.
Saul was taken away.
Nafasi yako Bwana ataipa mtu mwingine.
Kingdomship was taken from you. God may give your place to another person.
Ukizembea,
If you are distracted,
Sauli alitoka, Daudi akaingia.
Saul was taken away and David came.
Njoo tukuombee ili ubaki na nafasi yako.
Come so we can pray for you.
Usipoteze nafasi ya Mungu.
So that you do not lose your place.
Usipoteze uzuri wa Mungu. Karibu vijana, karibu wakina mama.
oh Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Usipoteze, usipoteze, usipoteze uzuri wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Oh, oh.
Anahitaji tumuombee apate nguvu za Mungu, aendelee kumtii Mungu,
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea, Baba tunasogea, Baba chini ya miguu
asishawishike, asipate vishawishi, aendelee kuwa muwepo wa Mungu. Roho wa Mungu amsaidie, akae na nguvu za Mungu. Wazee karibu, watumishi wa Mungu karibu. Nani anahitaji nguvu za Mungu?
Baba,
Abaki kwenye uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu,
oh, Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea, Baba tunasogea, Baba chini
aendelee kuona uso wa Mungu, asishawishike. Vishawishi ni vingi, wanaotuondoa kwenye uwepo ni wengi, wanaotuwinda ni wengi. Aendelee kuwa mcha Mungu. Nani mgonjwa?
Naja turejeshe, naja turejeshe muti vilenge vyawe Baba tunasogea, oh Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Ugonjwa ni ushawishi. Ukiumwa utakushawishi kusema mabaya. Njoo tukuombee upone katika jina la Yesu. Nani mgonjwa ndani yetu wapendwa? Apate kupona. Rafiki aje tumuombee na Mungu aguse hitaji lako. Asante sana, Mungu awabariki
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hebu acha nimkaribishe Pastor Innocent
I welcome Pastor Innocent
kupaza sauti na sisi tutakuwa tukiandamana pamoja naye.
to raise his voice over people, and then we'll also pray with him.
Taomba. Baba, tunaliinua taifa hili mikononi mwako, watoto wako ambayo wamesikia sauti yako ulipokuwa ukinena, mfalme wa amani. Bwana, tunawaleta mbele zako, mfalme wa amani, Mungu nayeweza yote, usiyeshindwa na jambo lolote, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
katika jina la Yesu.
Siku ya leo tena umekuja kutukumbusha ya kwamba tuwe watiifu mbele zako. Mara mingi tumesikia sauti yako, lakini Bwana tumekuwa waasi, tumeshindwa kutembea sawasawa na mapenzi yako. Watoto wako wamekukaribia, wamekuja mbele zako, mfalme wa amani. Bwana, uwategemeze tena, uwawezeshe katika safari hii, uwapee moyo wa utiifu, moyo wa kutembea katika mapenzi yako, moyo wa kusikia sauti yako na kuitii, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana umeapa na ukasema hakuna siku utamuachilia yule aliye mkamilifu na mwaminifu mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Roho hiyo hiyo iliyoongoza watumishi wako wakati uliposema nao, Bwana, walikuwa waaminifu, wakaitii sauti yako, mfalme wa amani, wakakufuata muda wa maisha yao yote. Hiyo hiyo roho Bwana idhihirishe ndani ya watumishi, ndani ya wajakazi, ndani ya watoto wako ambao wako mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ulipomuita Ibrahimu, ulipomwambia aondoke, Bwana hakuuliza naenda wapi, lakini aliitii sauti yako, maana alikuwa mwaminifu. Mungu ulisimama pamoja naye, Mungu ulitembea pamoja naye, Mungu ulimrithisha mambo makubwa, Mungu ulifanya mambo ya ajabu pamoja na mtumishi wako Ibrahimu, ukasema sasa ni rafiki yangu. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana, watoto wako wanatamani watembee na wewe, wanatamani uzungumze nao. Siku ya leo wamekubali kukutii, siku ya leo wamekubali kukufuata, siku ya leo wamekubali kuwa waaminifu mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya ugaidi, roho ya upinzani, roho ya kutokusikia, roho ya kutokutii, iwaondokee mbali kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, rehema yako Bwana iwe pamoja nao, rehema zako Bwana ziwe pamoja nao kwa jina la Yesu. Maana hawa ndio watu wako, unaenda kufanya nao mambo makubwa. Hakuna siku ulifanya mambo makubwa na mtu yule ambaye hakukutii, yule ambaye hakukuwa mwaminifu mbele zako. Kwa jina la Yesu, wote waliokutii, wote waliokuwa waaminifu, Mungu ulifanya nao mambo makubwa. Wote walionyenyekea mbele zako, Mungu uliwainua. Wote waliokufuata, Bwana ukibadilisha maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Acha wauone mkono wako, acha wauone wema wako, acha wauone uaminifu kutoka kwako, maana wewe ni Bwana uliye mwaminifu. Ukisema Bwana unatimiza, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Miongoni mwao Bwana ni wadhaifu, mna wale ambao ni wagonjwa, naomba mkono wako mwenye nguvu Bwana uwategemeze, neema yako ya uponyaji Mungu iwafikie kwa jina la Yesu. Maana umesema Isaya 53 ya kwamba umechukua udhaifu wetu na umetuponya na magonjwa yote kwa jina la Yesu. Walikuja ni wagonjwa, walikuja ni wadhaifu, Bwana watoke hapa na ushuhuda ya kwamba wamekutana na Mungu mzima ambao amewatendea mema kwa jina la Yesu. Maana Yesu, kila mahali ulipotembea ulikuwa ukitenda mema, ulikuwa ukiponya watu, ulikuwa ukifungua wale waliofungwa na shetani, ulikuwa ukiwaacha huru wale waliodharauliwa na ule mwovu. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana waachiliwe, waweke huru, wawe na afya kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakushukuru wa neema, maana utatenda hata zaidi ya maombi yetu. Tunakushukuru wa neema, maana utajitukuza, utajidhihirisha na utaonekana ndani ya maisha ya watumishi na wajakazi wako ambao wamekubali kuikaribia madhabahu yako kwa jina la Yesu Kristo. Bariki yule ambaye ametulisha neno Bwana, mtie nguvu naye umuwezeshe hata siku nyingine Bwana aweze kutulisha kama vile ametulisha siku ya leo. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Tunamwambia nini tena mhubiri wetu wa siku ya leo?
What should we tell our today's preacher? May God bless him.
Siku nyingine afanye nini? Arudi tena.
May he come back next time.
Amen. Asante sana. Mungu akubariki.
Thank you. God bless you.
Nilikuwa nikimfuata mhubiri,
I was following the preacher.
unaweza waza alikuwa anafanya komedi, lakini ujumbe ulikuwa unaingia sawa sawa.
You may think that he was trying to make you laugh, but the message was coming truly.
Amen. Wengine tulicheka, tulifurahi.
Some of us were happy and we were laughing.
Uko nacheka na neno linaingia, linakubali.
You were laughing, but the word was entering.
Amen. Ameongea vitu vizito,
He spoke about heavy things.
nitagusia tu vichache.
I'll only touch a few.
Ameongea juu ya vijana wanathamini wenzao kuliko wazazi.
He talked about the youth. They honor other youth, but they don't honor their parents.
Amen. Kabla hujafanya pingo la maisha,
Before marrying, make sure you make your parents happy.
mfurahishe mzazi wako. Amen. Mfurahishe.
Make your parents happy.
Ameongea kitu eti vijana wa leo wakitaka kufurahisha wazazi ni vile vitu vidogo vidogo,
He said something. He said today's young people, if they want to make their parents happy, they give them the small things.
lakini vile vya maana wanakutupia wewe.
But the important things,
Lakini wakikuwa huko nje, ndio kwezi zinaishia zote.
but when they're outside, that's where all their money ends or finishes.
Mzazi hawezi kufurahi tabia kama na hiyo.
A parent will not be pleased with such behavior
Naepuka neno la mzazi.
and try to prevent a bad, bad word from the parents.
Akitoa neno mbaya litakupata, na akitoa neno la mzuri linakuwa baraka kwako.
If they say anything over you, it will happen. If they say something good over you, it will be a blessing.
Amen.
Amen.
Vile vitu vidogo vidogo vile ambavyo tunavitilia mizaa ndivyo vitu vinatukosesha kibali.
Those small things that we see as small, it's what's taking favor from us.
Tutii sauti ya Mungu.
Let us obey the voice of God.
Tukitii sauti ya Mungu tutapata kibali, tutaziona baraka za Bwana.
If we obey the voice of God, we'll receive favor and we'll see the blessings from God.
Amen.
Amen.
Mungu ambariki mtumishi wake.
May God bless us.